Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya sura Taha, na kama tulivyosema katika aya 42, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapa amri baada ya kuwapa vyote wanavyohitajia, akaambiwa sasa nendeni, idhhab, aya 42, anta wa akhuka biayati wala tania fi dhikri, nenda wewe na ndugu yako, ayati nilizokupa, miujiza nilokupeni, ishara nilizokupeni. Hasa hapa ni fimbo na mkono kutoka kumetameta na kutoa nuru lakini wengine wakasema ayati zote zilizokuwa zenye kuambatana na fimbo, toka kugeuka nyoka mpaka kurejea tena fimbo na kukua na spidi na kuweza kumcontrol, akamwamrisha anapotaka Musa. Hayo katika ayati. Aya moja imezaa aya chungu nzima, hata fimbo, mkono kuwa umetoa mwangaza alafu katoka mwangaza ukarudi kama mwanzo bila maradhi, hayo yote ni ayati pia. Ayati wala tania fi dhikri, ambatanisha yale nilokupeni na maneno mtakayosema. Usifikiri kwamba ni haya tu yalizungumzwa, yako mengine, lakini haya kakupa lub almawdhu, yani the core of the yani yale ambayo yalikuwa muhimu yaliyotajwa hapa, kwa sababu tunapoona wanavyosema hapa, idhhab anta wa akhuka biayati wala tania fi dhikri, alafu akasema idhhaba, nyote wawili, ila Firauna, kama walivyosema wengine, nendeni na dalili zangu za kuonesha utume wako, nenda kwa watu wako Bani Israeli na kila alikoko Misri. Lakini pia kitu cha mwanzo kabla ya kuondoka, idhhaba, nyote nendeni, sio peke yako kumwacha Musa wewe karudi nyuma unamwogopa kwenda kwa Firauna. Idhhaba pamoja ila Firauna innahu tagha. Na tumesema tagha inayosifiwa inayotajwa na binadamu sio tagha anayotaja mwenyewe Mwenyezi Mungu, anajua kusudio la tagha maana nini kwa ukamilifu. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo hapa innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, faqula bimaana kwamba wote watashiriki katika maneno, au sio? Lakini zaidi pati kubwa itakuwa ya nani? Ya Harun katika kauli, kwa sababu ndo aliomba, huwa afsahu minni lisana, una ulimi wa ufasaha, ulimi wake mtamu. Kwa hivyo unaweza kumconvince Firaun kwa nguvu zaidi. Waqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Lakini kama Mwenyezi Mungu alivyosema la'allahu, na alhali anajua hatoslimu.
Tabira kidogo hapo. Sasa.
Sasa ukitizama kwa mfano hapa akaambia nini? Nendeni useme qawlan layyinan la'allahu, kwa maneno laini, la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Mwenyezi Mungu anajua vizuri kwamba hatakubali, ataposima wakati anaona nazama kwa kuogopa yakhsha, hiyo kuogopa adhabu, lakini atadhakar haitaki hiyo, anajua lakini hataki, anakanusha kabisa. Sasa bila shaka hofu anayo. Je, nendeni kama kitu gani cha kuondoa hofu hapa? Na kitu gani? Binadamu atakuwa na hofu lazima. Ilivyokuwa chini hapa nataja qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, siogope niko na nyinyi mimi, nasikia na naona. Kama tunakwenda katika Al-Qasas aya 35. Aya 35 inasema nini katika Al-Qasas? Lazima uchukue huku na huku uchanganye pamoja upate story iwe inaleta maana zaidi ya vile mambo yalivyotokezea. Anasema hapa nini? Alipoomba farsilu ma'i ridan yusaddiquni Haruna akhi, asema aya 34, macha awe ndo msaidizi wangu na pia nansadikisha ninachokisema, inni akhafu an yukadhibun, naogopa sije wakanikanusha wakanikadhibisha wakakataa yale ninayokuambia. Lakini Haruna nazo njia za kusema ikawa yusaddiquni, ina maana Musa pia anasema, au sio? Bali tena baadaye wafsah minni sana, kwani kamchukua Kwa sababu ya fasaha wake, ulimi wake mzuri, anajua kuelezea mambo vilivyo, na yeye atakuwa part kubwa ataichukua Harun katika dialogue, katika malumbano ya mazungumzo. Lakini hapa aliposema mwache Harun aende pamoja na mimi, tazama moja kwa moja kasema nini? Baada ya kusema khafa yukadhib, qala sanashuddu adhulaka. Man huwa alladhi, man alqa'il? Allah. Anamwambia sanashuddu adhulaka, tutatia nguvu mkono wako. Adhud yani ni mkono unaitwa adhud, Yani tutatia nguvu katika kazi yako, tutakupa mtu kukusaidia. Sanashuddu adhudaka bi akhika, yani nini? Tutakutia nguvu kwa nduguyo. Akhika nani? Harun. Wanaj'alu lakuma sultana, na nitakujalieni nyinyi wawili sultani. Na maana nini? Maana ya kwanza sultani, jina la mtu sultani lakini sultani tasema mfalme, au sio? Sultan mwenye sulta ala shay, mwenye power over things, akatoa amri, akakataza, akaamrisha sultan. Na sultani ya pili ni hujja ya kutosha ya iqnai, inaweza kumkinaisha nini akakukubali kwa maelezo yako na bayani unayotoa na dalili unazotoa, ikashinda point zake alizokuwa nazo sultan. Yani kama tulivyosema nini, masanamu watatu wa manata thalitha ukhra lakum dhakara wal untha tilka idhan qisma in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, majina nyie tumeita nyinyi wazee wenu, ma anzala Allahu biha min sultan, hajateremsha Mwenyezi Mungu alama yote dalili ya kwamba wapo hao miungu ya uongo ya miungu kike. Kwa hivyo sultan ni authority katika nini? Katika hoja ya kutoa ikawa na power zaidi kuliko hoja nyingine. Kwa hivyo hapa inaweza kwa nini sanashuddu, anasema nini, wanaj'alu lakum sultana, yani hoja zilizokuwa wazi. Na pia sultan pia inaweza kuwa power, inaweza kuwa invisible power, nguvu ambayo kila Firauni akitaka nini kufanya jambo anashindwa. Na sikwambii tena fimbo kageuka joka, imetisha vya kutosha, lakini bado tu jeuri anazo Firauni. Fanaj'al lakum sultana fala yasiluna ilaykuma, hawatokufikieni nyote wawili nyinyi. Hebu niambie, anatoka na maneno with full assurity, very ana uhakika kwamba mimi nakwenda huko katika salama na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yasiluna ilaykuma biayatina, kwa aya zetu itakuwa hoja kubwa kuliko zao. Antuma wa man ittaba'akum alghalibun, nyinyi na waliokufuateni nyote ndio mtakaoshinda nyinyi. Hatutoendelea aya 36, tutazama siku za mbele tupokuja na mambo mengine, lakini tunasema kwamba nenda la'allahu yatadhakkaru yakhsha. Jana tulisoma kidogo aya kwa ile haraka haraka, dakika za mwisho tulisoma uzuri sura Zumar ile inasema nini? Inasema nini kwamba wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hata idha jauha futihat abwabuha, walipofikia kwenye moto ikafunguliwa milango. Waqala lahum khazanatuha, khazanat nar, walinzi wa nar, malaika anauliza alam yatikum rusulun minkum, hawajakujieni mitume aina watu wenu wenyewe, minkum, katika nyinyi, yatluna alaykum ayati rabbikum, akisomeni aya za Mola wenu mlezi, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, wanakupeni onyo kali kuhusu mkutano wa leo, kuna moto mkali huko. Watasemaje pale? Kweli wamekuja. Qalu bala, lakini sasa je? Lakini haqqat kalimatu adhabi alkafirin, naam, kuna sababu imethibiti ni haki watiwe neno la adhabu kwa makafiri unastahiki, na mimi miongoni mwao. Watasema kila mmoja alikuwa nini, sema kata. Kwa hivyo kuletwa kwa Musa na Harun kwa Firaun kufikisha ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe kwao ni udhur. Mwenyezi Mungu anatoka katika maana kwamba usiseme kwamba nakuadhibisha bure na kuonea, lakini umekataa mwenyewe kufuata. Tukitizama kwamba Mwenyezi Mungu anatoa maadhiratan ila rabbikum, Mwenyezi Mungu Anajitoa kwamba msije mkanilaumu na kuadhibuni bure, kwa sababu kama sijaleta mjumbe mtasema sisi hakuja mtume yote kuja kwetu kutuambia, mnatuadhibisha, mnatuonea Mola. Kwa hivyo aya hii ya 164 katika Al-A'raf inasema nini? Kwa baina wale waliokwenda kavua siku ya Jumamosi, wakwenda kuchambuza wakati ya nani mnyavu zao na wengine wakawa wanapinga. Wa idh qalat ummatun minhum, kundi katika hao wamesema nini? Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum, ya nini mnawapa mawaidha hawa? Ya nini mnaonya hawa? Ya nini kuwakumbusha hawa? Lima ta'idhuna qauman, qaumu ambayo Allahu muhlikuhum, Mwenyezi Mungu anaangamiza, anatia katika adhabu, au muadhibuhum, au ataadhibisha, atawatesa na kuadhibisha adhaban shadida, tena adhabu kali. Qalu, hii inakuwa ni maadhiratan ila rabbikum. Hii moja pointi muhimu sana maadhiratan ila rabbikum, Mwenyezi Mungu anakuwa na udhur wake wa kutosha kwamba nyinyi nimekuleteni mtume, kwa hiyo mjafuata. Lam ya'tikum rusul minkum yatluna alaykum yatluna alaykum, kama katika hizi Zumar alivyosoma au katika Tabarak jana tumesoma watasema nini? Wamekuja tukaambia nyinyi waongo, nyinyi mpo katika upotofu, nyinyi mlikuwa kwenye upotofu na ukweli hawataki. Kwa hivyo maadhiratan ila rabbikum, hilo moja wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, lingine hatukuwa sisi wa kuadhibisha watu ila mpaka tumpeleke mjumbe, na ikiwa tujapeleka maanake hakuna kuadhibishwa. Mwenyezi Mungu adil na uadilifu wake hatuweza kumwadhibisha mtu ila nini? Wama kunna muadhibuhum wa hum yastaghfirun, wama kunna muadhibin, hatujawa tunaadhibisha tu na hali wao wako katika nini? Kustaghfir. Wama kunna muadhibuhum wa anta fihim abadan. Na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko pamoja nao unaadhibisha? La, abadan. Sharafu yako, heshima yako kubwa sana. Sallu ala nabii, Allahumma salli alayhi. Kwa hivyo aliposema qalu ma'dhiratan ila rabbikum, hilo moja. Nini la pili? Walaallahum yattaqun, alo yatadhakkar au yakhsha, alkhashya wattaqwa. Na yule anayepinga mulhid, atheist, hataki kuamini, anaona hoja ziko wazi kabisa, wewe unafikiri haogopi yule? Haimwingia akilini haki haki, batil batil alikuwa nayo katika kichwa chake. Atasisitiza kushikilia pointi zake za batil na kuipamba uzuri na shetani kumsaidia kumpambia, lakini atagopa. Wewe fanye unavyotaka, moto unakusubiri unakusubiri, iko utakufa katika hali hiyo. Kama hujasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, utaingia motoni. Wewe unafikiri haimwingii? Hata wewe Firaun lazima ataogopa, lazima ataogopa. Atakapoona baada ya hiyo tunaendelea. Kwa hivyo akasema ni maadhira ya rabbikum, maadhira. Na jambo la pili nini? Walaallahum, huenda yattaqun, wakaogopa. Taib, kwa kuondoka kwao, na asala haya mambo mawili yanakwenda sambamba pamoja jamani. Laallahu yatadhakkar, atakumbuka. Kukumbuka kwa sababu kama tulivyosema jana, haya mambo kama alivyoumbwa binadamu ala fitra, kimaumbile yake anaiona hii haki na hii wahadainahu najdain, tukamuonesha njia mbili zote mbili. Kwa hivyo anaijua hii haki na hii batil, na kama alivyosema Ibn Kathir, la'allahu yatadhakkar, kwa mtu yoyote atakamwambia haya mambo mawili lazima yatatokezea kwake, atakubali, atakiri, hawezi kupinga. Ibn Kathir anasema nini? Anasema tadhakkar alinkifaf an at-tughyan au yakhsha walkhashya aliqbal ala at-ta'a, kujizuia na tughyan itapungua. Alikuwa taghi, alikuwa mwovu wa kupindukia mipaka yote, akaingia katika uovu. Akisikia maneno hayo yatamrejesha nyuma kidogo, hata kama ataendelea si kama mwanzo. Nasaha hizi la'allahu lazima atadhakara yakhsha, na uongo ataogopa. Akikaa siku zote akifikiri hivyo kweli kuna moto, atapinga, hakuna kufufuliwa tena, mtu kishakufa ndo kishakufa, lakini hawezi Kukaa asikumbuke kila mara, akawa inamtia hofu, inamtia hofu hata kwa hajaamini, lakini inamtia hofu. Huyo si Firauni eh? Alipofika wakati wa hii bahari ataka kumfunika, akasema nini? Si alikimbilia mbio kusema naamini, haithu la yanfau liman. Kasema nini Firaun wakati anazama? Firauni alipiga kelele akanasema nini? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, hakuna Mungu wala walioamini wale Bani Israili. Tena akasema ana min almuslimin. Sasa nasalimu amri kwa Mungu huyu. Alan mad muthaqal harfi harfi alan, sasa yani sasa maanake alan rudi kwenye tughyani yote tokea alipoanza kuadhibisha watu akajiita Mungu na nini, halafu dakika ile tu moja tu yale yote alikishasahau. Alan waqad asaita qabl, umeasi na ulivyoasi wote, asaita yote inaingia katika kabla, lakini wakunta min almufsidin, ulikuwa miongoni wenye kufanya fasadi katika ardhi. Lakini hata hivyo akasema falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, tutaokoa jinsi wewe na mwili wako tutauokoa. Litakuna liman khalfak aya. Hebu niambie, Qurani inakwambia ili iwe wanaokuja baada yako wewe, khalfaka, na wote mpaka siku ya Kiyama, si wakati wa Musa tu, kwa Musa na wengine wengineo, liman khalfaka aya, itakuwa aya mamizi na walikuweko mami wasema huyu alionekana iko sijui wapi, sijui Faransa wapi, mamumia wanaita mami, mwili wa Firaun uliozaa, anasema huu mwili huu umetolewa kwenye maji, huu umekufa gharaq, mata gharqan, kwa dalili yani wasomi researchers wamesema, na akaelezea Maurice Bucaille katika jambo katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, nasema kwamba hii moja katika dalili kubwa sana kwamba Qurani imetaja kile ambacho tunagundua sasa sisi baada ya karne 14 kwamba hii mami imehifadhiwa na kwamba hii imekufa gharqan katika kuzama. Falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Kaamini. Je, imani yake imefaa? La, abadan, imani yake hajaifaa kitu. Fa inna subhanahu wa ta'ala hatakubali, inna Allaha la yaqbalu taubati, mtu yote ma lam yugharghir. Gharghara kwa kizungu tunasema nini? Gargle, gargle, gharghara. Umechukua wapi gargle? Kwenye gharghara. Potassium permanganate una nini? Unafanya nini kwa ajili ya koo, sio? Ule mlio yale maji yanapopita katika koo inaitwa gharghara. Nasema gagal gharghara, kubalighisha, nasema sio nini, unatoa mabalgham. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba nini, Mwenyezi Mungu hajaikubali taubati yake, la'allahu yatadhakkar wa yakhsha. Yatadhakkar, naam, atakumbuka, wa yakhsha, naam, ataogopa, lakini uoga wake atauficha, lakini hata itadhihiri pale anapozama. Anasema naamini sasa hivi lakini Mwenyezi Mungu kama alivyosema, anasema ameikataa nini yake tauba yake, liannahu nini walaysa tauba alladhina ya'maluna sua hata idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an. Nasemaje katika surati Nisa, Nisa kwamba toba hapati yule mtu ambaye nini anafanya maasi akiona sasa hivi anakufa, haini tuba abadan. Wala ala alladhina ashraku wala washirikin, hakuna toba. At-tauba ma lam yugharghir, inaeleza hiyo aya kwamba anamuona sasa hivi anataka kufa, anataka toba, haikubaliki. Wakati wa kufa unaamini kwa hofu, sio unaamini kwa itikadi ya sahihi. Kwa hivyo haikubaliki. Alo yatadhakkaru yakhsha.
Inna fi dhalika la dhikra, nenda katika aya 37 Qaf. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb, kwa yule mwenye moyo, moyo kuogopa. Au alqa sam'a, akatega sikio zuri akafahamu yale yanayosemwa, wa huwa shahidi, ashuhudia haya. Naam, alam, Mwenyezi Mungu anajua kama Firaun hatuamini, lakini Musa na Harun walikuwa hawajui kama Firaun hatoamini, kwa dalili kwamba nendeni la'allahu, lakini laalla imeficha mambo chungu zima. Na angeliambiwa wewe nendeni tu, hatuamini, lakini nendeni tu, hata ile nguvu ya kufanya haitakuwa nini ya hali ya juu. Lakini nendeni laalla, wewe iko fursa, yani iko chance kwamba taamini, jua Firaun wake, twendeni. Kwa hivyo wamejitahidi katika kila njia ya kujitahidi katika kumlingania Firaun, na mpaka mwisho akafa, mpaka mwisho mwenyewe akasema bwana, sisi wacha tumwapize huyu Firaun. Kwa hivyo wakamwapiza na Mwenyezi Mungu akakubali. Qalu jiba da'watukuma, jana tulisoma imejibu kaomba kwamba ni fatmis wazimie waondoshee mali zao zote na ateta Firaun na nini amwali wazina nini nini. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu aadhibishe na waondoshee zote starehe. Mwenyezi Mungu kaambia qad ujiba da'watukuma, imeshajibiwa dua yenu mliomba, tutamwadhibisha, lakini kimbieni, ondokeni, nendeni katika safari yenu, nao watakufuateni. Lakini jawabu mshaipata kwamba naam, tutaangamiza katika mtu. Kwa hivyo kuto kujua kwa Musa na Harun kuamini kwake au kuto kuamini kwake, lakini kama tunavyoona kwamba wanakwenda kwa marefu na mapana, kwamba nendeni, na tumesemeni katika sura Qasas sasa hivi, sanashudu adhuraka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma, hawatokufikieni biayatina, na aya zetu, miujiza yetu mnakwenda kuonesha. La antum wa man ittaba'akum alghalibun, nyinyi ndio wenye kuwaghilibu walikuwa, yani ghalba, alghalaba ni kushinda, mtakawashinda. Na hapa tuliposema katika aya inayofuatia, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru wa yakhsha qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Naogopa mambo mawili, albasharia imeingia hapa, sifat albasharia. Musa alikuwa ogopi, na anaogopa, anakimbia khaifa yatarakab, anatazama tazama sije kakamatwa na huko, anakimbia akaenda zake Madian. Anaogopa binadamu anakuja. Lakini nini maana yake an yafrut alaina au an yatgha? Yafrut alaina, wewe umetuambia twende na hoja, tumwambie hivi na hivi na hivi, sio? Lakini sisi tunaogopa ile kufurutu ada, unajua kwenda mipaka zaidi kuliko vile ilivyo. An yafrut alaina. Hapa wengine wamefasiri kwa Kiswahili wanasema nini? An yafrut alaina, anasema nini? Asije akapindukia mipaka. Ifrat, kupindukia mipaka. Na wakafasiri kupindukia mipaka au an yatgha au nini, kufanya jeuri yake vile vile kama alivyo. Yaani sisi tunakwenda tunataka kumweleza ile kufika tu, umekuja umeingia mwenyewe, umekuja mwenyewe, si muua we. Ngoja tutakusema sisi mitu hakuna. Kabla haja kusema katani kichwa na huyo mwezi wote ndugu wawili wakati. Yafrut alaina nini, akatanguliza upanga wake kabla sisi kutoa hoja zetu mbele yake. Ikawa kazi uliotupa tusiweze kutekeleza. Kwa hivyo yafrut alaina, akatanguliza adhabu akatuondoa duniani, ikawa hoja tukiweza kueleza. Au an yatgha, au akaendelea jeuri zake, wakamateni wote jela, achana nao, tia katika adhabu mpaka wakati huo. Sasa haya mawili walivyosema, jawabu yake qala la takhafa, msiogope. Hebu niambie yale yalokaa moyoni kwa Musa haulotutuma yafrut alaina, au kwamba mimi nikienda kule yatgha, akanikamata akanitia katika adhabu, mwisho akaniua.
Halafu unapata assurance, unakwenda wewe una uhakika kabisa. Qala la takhafa innani, hakika mimi maakuma, pamoja nanyi, asma'u, nasikia, wa ara, na naona, yenye kusikiwa kusikilizwa nitasikia, na yenye kuonekana nitayaona yote. Asma'u ara, yani mimi ni muhitu bikulli shay, nikizunguka kila kitu, siogope. Innani asma maakuma. Sasa hii maia hii ndio muhimu sana, taielezea. Asma'u wa ara, innani maakuma asma'u wa ara. Sikisha kwenda hapa hofu imeshaondoka, la takhafa, wanaj'al lakum sultanan, kama tumeona katika Qasas, fala yasiluna ilaykum, malakini ana hakika kwamba hawawezi kutufikia mpaka kututia mbaroni na kutukamata na kutia ndani. Antum nyinyi pamoja, waman ittabakum alghalibun, ndiyo ndio mtakaoshinda. Ina maana anajua result, end result, mwisho wake natija itakuwa nini? Kwamba sisi tutakaoshinda. Kwa hivyo unafikiri alipokuwa anakwenda akanazungumza naye na Firaun, unafikiri alikuwa akizungumza kwa woga? La, kwa marefu na mapana. Naam, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kujua kila kitu. Nakum asma wa ara, na najua yote atakayotokezea huko, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala alima ma kan wama yakun wama la yakun law kana law anna kana kaifa kana yakun. Nasema Ibn Taymiyyah maneno yake, anasema Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu alima ma kana, anajua yote ambayo yale yaliyokuwa, wama yakuna, yale yatakayokuwa, wama la yakuna, yale ambayo yawe lakini hayajawa, wama la yakunu, na hayajawa, an lau kana, lau ingelikuwa, ambayo hayajawa, ingelikuwa, anajua kaifa kana yakunu, vipi itakuwa, ingelikuwa vipi itakuwa. Ndio kwa maana ilipokuja kauli walau ruddu laadu lima nuhu anhu, wataomba turejeshe farjina na'mal salihan mima tarakt, katika sura Muminun, turejeshe tukafanye mema kwa yale tuliacha duniani. Hata kalla, hakuna kurudi huko, anikuja kwangu. Kwa hivyo walau ruddu laadu lima nuhu anhu, wangelirudi duniani wangelifanya tena yale yale, wangelisahau kama kuna adhabu. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo kama tulivyosema mwanzo, kauli ya hikma na mauidha hasana na maelezo mazuri lazima katika kutoa hoja zako, na wao wameshatengenezwa vizuri na Mwenyezi Mungu namna gani anavyokabiliana na Firaun, waseme nini. Na kwa hivyo nasiha kwa mtu yote anataka kumpa mtu nasaha, basi lazima alete kwa njia ya kuridhisha, sio jeuri na ukali na nini. Unamrudi mtu kwa ukali, kaambia bwana, kana ukali wako, sitaki kusikia nasaha hizo. Mwenyezi Mungu atuhimiza tuseme kwa taratibu. Abu Jaafar Mansur as-Saffah alibadilisha Umawiyin wakaingia Abbasiyin katika ukhalifa, katika 130 something huko 140 something Hijri. Abu Mansur huyu babu yake ni kwa Harun Rashid. Huyu alikuja mtu mwenye kumwaidha, anaambia anamuadhi na yeye kishachinja zaidi ya vichwa 30,000 kishavikata. Ndio kuchukua ukhalifa kuingia kutoka Umawiya kuingia katika Abbasia. Oh, mambo mengi yamepita. Akaambia ya fajir, ya fasik, ya nini wewe unakwenda katika raia yako kwa dhulma, unaonea, unafundisha ghushi na nini? Akaambia ya hadha inna Allah qad ba'atha man huwa khairun minka ila man huwa sharrun minni wa amarahu bi an yalina lahu alqawl. Mwenyezi Mungu amemleta bora kuliko wewe. Wewe unajifanya bora, unanirudi mie yani khalifa wa Waislamu, wallahi amemleta bora kuliko wewe Musa Harun. Liman huwa shar minni, na Firaun. Na akaambia kula qawla layina, kuja naambia fajiri ya fasik.
Toka, sitaki mawaidha yako. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.